Wapenzi katika imani, napenda kumaliza hutuba yangu kwa mashairi haya yanayofuata. Waqala Abul Atahiya, amesema Abul Atahiya, fala tamshi yawman fi thiyabi makhilatin, usitembee hata siku moja ikiwa umevaa vazi lako na huku unafanya kibri na jeuri. Kwa nini? Fa innaka min tinin khuliqta wa ma'in, hakika yako wewe umeumbwa kutokamana na udongo pamoja na maji haya. Nani asiyejua baba yetu Adam asili yake min tini, anatokamana na udongo? Ni nani asiyejua sisi tunatokamana na maun haqirun, maji ya kudharaulika, sperms, manii. Kwa nini unatembea kwenye dunia hii ukiwa na kibri na jeuri, ambapo maji yale sperms ukatiliwa kwenye glass ukaambiwa hizi ni sperms za kwako wewe mwenyewe, hebu kunywa. Lan tastatia abada, wala hutoweza milele. Khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min baini sulbi wataraib, mwanadamu ameumbwa kutokamana na maji ambayo yanatoka kwenye kifua cha mwanamke na maji yale yanatoka kwenye mgongo wa mwanamume. Maun haqir, maji dhalili. Kwa nini unatembea kwenye dunia ukiwa na kibri na jeuri we mwanadamu? Waqala shair, kasema mshairi mwingine maneno haya, inna takabbura naksu aqlin fi alladhi, hakika ya kuwa na kibri na jeuri ni upungufu wa akili kwa yule ambaye kwamba yamshi katawusin yaqulu ana ana, anatembea kwa maringo kama mfano wa tausi akisema mimi ndiyo mimi. Kama baadhi ya watu leo wakitembea wanaiona hii dunia ni kama wameimiliki wao. Akitembea we mwenyewe unamuona ya kwamba huyu kweli kajitosheleza, maana yake yeye ni yeye, hakuna kama yeye. Nani kakwambia maneno hayo? Aina Qarun? Yuko wapi Qarun ambaye alikuwa anamiliki mali nyingi, alikuwa anamiliki hazina nyingi, leo yuko wapi? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, tulimdidimiza yeye na nyumba yake ya kifalme ndani ya ardhi, tulimzika akiwa hai. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah, hakukuwepo na kundi ambalo lilijitolea likasema wacha tumdefend na kumwokoa Qarun. Wama kana minal muntasirin, wala hakuwa ni mtu ambaye anastahiki kuokoka wala kuwepo kwenye kumwokoa Qarun. Kwa hiyo kwa nini unatembea na kibri na jeuri? Namaliza maneno yangu. Iyaka, hakika yako wewe ndugu yangu, hadhir an tugharra bi ba'dhi ma, kuwa na tahadhari usije ukadanganywa na baadhi ya vitu ambavyo kwamba mulikta, umepewa, umemilikishwa na Allah jalla fi ula, lan tabqa, ambavyo havibaki katika dunia, walan yabqa alghina, na wala utajiri hauwezi kukaa milele. Vitu na utajiri, ima vitu vile vitakuacha wewe, maana yake utafilisika, au wewe utaviacha, maana yake utakufa, utaviacha duniani. Ni nani ulimsikia ambaye kazikwa na mali yake, kwamba huko mbele tunakokwenda kuna maduka mbalimbali, supermarket mbalimbali kwa ajili ya kwenda kufanya shopping kwenye kaburi lako? Nani alikwambia maneno hayo? La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati qabla almauti yabniha. Hakuna nyumba mimi na wewe baada ya kufa kwetu tutakwenda kuishi isipokuwa nyumba ile kabla hatujakufa, tukiwa leo duniani tumeijenga sisi wenyewe tukiwa hai. Fa in banaha bikhairin taba maskanu, mtu akiijenga nyumba yake ya akhera kwa mambo ya kheri, kwa mambo mazuri, basi sehemu anayoshukia itakuwa nzuri sana kaburini kwake.
Wa in banaha bisharrin, lakini akiijenga kwa mambo ya shari, yeye ni dhalim, yeye ni mwizi, yeye ana kibri, yeye mlaji riba, yeye kila aina ya maasi yuko nayo. Khaba baniha, karibu jengo lake mwenyewe analokwenda kushukia. Wapenzi katika imani, hii ndiyo maana halisi ya zuhudi. Zile tafsiri ambazo zipo za propaganda, mtu kuwa zahidi, kuipa mgongo dunia, ni sharti awe fukara masikini aliyechoka, mtu ambaye hana mbele wala nyuma. Wallahi sio kweli, bali tunatakiwa tuwe tutamiliki mali, kwa sababu ile mali huenda ndio ikawa chanzo na sababu kuitafutia pepo ya Allah jalla fi ula.